Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuchagua marafiki, ndugu zangu. Ukimwona mtu anamkumbuka Mungu, awe ndiyo rafiki yako, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika Suratul Luqman, wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wattabi' sabila man anaba ilayya, fata mwendo wa mwenye kuelekea kwangu. Ukimwona mtu anaelekea kwa Mwenyezi Mungu bitaubati wa taa, kama alivyoeleza al-Imamu Suyuti katika tafsiri yake Ad-Durrul Manthur, anasema wattabi' sabila man anaba ilayya, fata mwendo wa mwenye kuelekea kwangu bitaubati wa taa. Ukimwona mtu anatubu sana, anamtii sana Mungu, ndo umchague awe rafiki yako. Ukimwona mtu anaelekea kwa Mungu, anatubu sana kwa Mungu, umchague awe rafiki. Usichague marafiki wa kidunia. Marafiki wa kidunia hawafai, atakupotosha. Marafiki wa kidunia kila akilala akiamka, yeye anafikiria maendeleo tu ya kidunia, hajui kaingiza nini katika akaunti yake, akaunti ya akhera huko, hajui kaingiza nini, kaingiza madhambi au kaingiza thawabu. Yeye hilo analisahau. Yeye akili yake iko kwenye kuendelea tu hapa duniani, makontena, kuleta makontena tu ya mali kutoka nje, iwe ya halali iwe ya haramu. Nyie mnaokwenda China sikilizeni vizuri, maana siku hizi ukisikia analeta mashati kutoka China usidhani mashati kweli. Kama hujui ndio uulize sasa. Analeta mashati kutoka China siku hizi. Ukisikia mashati, shekhe, unga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wauza unga, sikilizeni maneno haya, hatari kuuza unga. Wenyewe wanaita mzigo. Mzigo utakutokeeni pabaya, utakutokeni puani mzigo. Bwana, katika mashehe wote yule sio shehe, anakataza kuuza mzigo bwana. Mzigo haufai. Mzigo kuuza ni laana. Hata ukikasirika stahimili tu, maana ndo haki ilivyo, inachoma choma. Laana kuuza mzigo. Tena unaweza kumkuta mtu khamsu salawat, shekhe, wallahi inastaajabisha. Mtu anaswali swala tano anakwenda Pakistani kuleta mzigo. Unaswali kitu gani? Anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, anawadanganya watu, wakati mwingine kutoa michango mikubwa mikubwa misikitini, kumbe anauza vitu vya haramu. Na wakati mwingine wale viongozi wa msikiti, watu wa kamati ninazungumzia, maana misikiti siku hizi imekuwa kama vyama, kuna mijitu ya kamati, hiyo mijitu mibaya hiyo. Shekhe, ogopa sana watu wa kamati ya msikiti, shekhe, balao. Watu wa kamati ya misikiti imekuwa vyama sasa. Kamati, kwani tuko kwenye chama? Wewe baada ya kuzungumzia imamu au naibu imamu au viongozi wa mudarisu nani nani, unatuletea mambo ya kamati, kwani chama hiki? Mkubwa wa kamati hajajua kama watatoa mawaidha, kwa hiyo haiwezekani, anakukataza kutoa mawaidha mpaka awepo mkubwa wa kamati ya msikiti. Unaona balaa hiyo? Misikiti inatisha, ina watu wa kamati siku hizi. Lakini wakati wa Mtume hakuna kamati, shekhe. Kulikuwa na kitu kinaitwa shura. Hata ikisomwa aya inayohusu mayatima au maskini wakati wa Mtume ndani ya swala, imamu kasoma aya inazungumzia mayatima na maskini, basi wakishamaliza kuswali wanaitisha shura, wanakaa, tufanyeje juu ya kuitekeleza hii aya?
Ndio Uislamu huo Shekhe. Lakini leo inasomwa Qur'ani kama mchezo Shekhe, inaimbwa imbwa tu, watu wanatawanyika hao, kila mtu anashughulika na lake, hakuna hata fikra, hakuna hata kikao shura, hakuna. Ndio maana unaona tunadumaa hapa hapa, tunadumaa. Unajua kudumaa? Kutorefuka kwenda mbele. Tunadumaa sisi. Sisi Waislamu tumedumaa kwa sababu hatuifanyii kazi Qur'ani Sheikh. Tunakuwa kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akazisahaulisha nafsi zao. Watukufu wa Islamu, hata majumbani mwetu lazima tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu, ili wale wanaozaliwa katika majumba yetu watukute sisi ni watu wenye fikra ya Allah na wao waendelee na fikra ile. Ndiyo maana Mtume akasema, mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fihi wal baiti alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalul hayyi wal mayit, mfano wa nyumba ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu ndani yake na nyumba ambayo hatajwi Mwenyezi Mungu ndani yake ni kama mfano wa mtu hai na mtu maiti. Ndugu zangu, maiti na mtu hai wanafanana? Jawabu lake hawafanani. Mtu aliyekuwa hai unaweza kumwambia bana, niletee kisu changu hapo au niletee shati langu hapo, yuko hai ataleta. Lakini maiti huwezi kumwambia kwa sababu hawezi kuleta. Maiti anataka kusaidiwa, wala hataki, hawezi kusaidia mtu. Tukifika katika pointi hiyo, hata wale wanaoenda kwenye makaburi ya masharifu kuomba watoto washirikina vile vile, hata ukikasirika utanifanya nini? Mushiriki tu. Unakwenda kuomba mtoto kwenye kaburi la sharifu, si una wazimu wewe? Kaburi la sharifu ndo litakupa mtoto? Huyo sharifu wako mwenyewe unamwona bora, pengine anapata mkongoto hapo kaburini. Mungu anajali usharifu, Mungu anajali ucha Mungu tu. Si ndo kaeleza katika hadithi al-Qudsi, annaru liman asani wa in kana sayyidan qurashia wal jannatu liman ata'ani walau kana abdan habashia. Moto nimeuandaa kwa mwenye kuniasi hata akiwa bwana wa Kiquraishi. Quraishi unajua kabila gani hilo? Kabila la Mtume Muhammad. Kwa hiyo hata ukitoka katika kabila lile la Mtume, kama wewe umemuasi Mungu, moto unakungoja. Lakini pepo ni ya mwenye kumtii Mungu, hata kama huyo anaingizwa peponi akiwa abdan habashia, mtumwa wa Kihabeshi. Hata kama mtu alikuwa mweusi, lakini maadamu atakuwa mcha Mungu, pepo ndo mali yake. We hata ukiwa unameremeta kama dhahabu au kama lulu, lakini maadamu umemwasi Mungu, jikoni kuna kungoja jahannam, wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na moto wa jahannam. Naam.